Kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka hapa nchini TFF imesitisha zoezi la uchaguzi hadi hapo utakapotangazwa tena baada ya kutokea kutokuelewana kwa wajumbe wa kamati hiyo. Mwenyekiti wa kamati hiyo Revocatus Kuli amesema kumetokea mvutano mkali wakati wa kujadili ni mgombea yupi aendelee na mchakato huo wa uchaguzi na nani akatwe kutokana na matokeo ya usaili, huku kaimu katibu mkuu wa TFF Salum Madadi akisema kamati ya utendaji ya TFF itafanya kikao cha dharura siku ya Jumanne kujadili sakata hilo la uchaguzi.
Kamati ya uchaguzi ndio inayoruhusu au ina mamlaka ya kusimamisha mchakato. Mimi ndio mwenyekiti wa hiyo kamati. Kwa hiyo nimeshauriana na wenye kamati kupitia sekretariat kwamba mchakato huu naona ni vizuri usimame, na wamekubali. Nimeshauri kwamba naona ni vizuri usimame, wamekubali.
Mwenyekiti wa kamati ametuandikia na tumeshauriana naye kusitisha zoezi la uchaguzi na kwamba tumeitisha kamati ya utendaji kikao cha dharura siku ya tarehe 4 saa 7 mchana. Kwa inshallah tukijaliwa tarehe 4 saa 7 mchana, baada ya kikao cha kamati ya dharura, tutakuwa na cha kuwafahamisha public.
Wakati zoezi hilo la uchaguzi wa TFF likisitishwa siku ya Jumatatu, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu itatoa uamuzi wa kesi inayowakabili rais wa shirikisho hilo Jamal Malinzi na katibu wake Mwesigwa Celestine wanaokabiliwa na tuhuma 28 ikiwemo tuhuma za kutakatisha fedha.